Vyuo vikuu vya mafunzo ya wahudumu wa maduka ya kahawa baristas vimeshauriwa kuhakikisha wanafunzi wanapata mafunzo ya vitendo, na hii ni baada ya sekta hiyo kuanza kuvutia idadi kubwa ya vijana nchini na hata ughaibuni. Wakizungumza mjini Mombasa, washikadau wametaja kuwa baadhi ya Wakenya wanaotafuta ajira katika falme za Kiarabu hulazimika kurejea au kurejelea mafunzo ya vitendo kutokana na upungufu wa ujuzi wa kitaaluma. Vilevile imeibuka kuwa Kenya ina idadi kubwa ya vijana walio na nia ya kujitosa katika sekta hiyo. Hata hivyo, kukosekana kwa mafunzo thabiti kunakwamisha ndoto zao.
Unaenda school alafu una depend to that knowledge yenye wanakupa. You go beyond. After hapo unafuata mabaristas. Like watu wengi hawafanyi hiyo, unaenda unasomea barista but unafundishwa how to squeeze juice. Unaona? So skuli wanaweka program ama wanakupa curriculum ambayo inakufanya you see like you're learning a lot of things, but most of those things, and sorry to say, zinakuwa useless, hazikusaidii. I don't think you need someone to teach you how to squeeze an orange, yeah, ama how to peel a lime. Unaona, hizo ndo vitu wanaongeza sana hapa. Unakuta mtu ni barista lakini ukimuuliza maswali ya coffee, they know nothing. So chenye naweza add maybe ama ku advise Kenyan institution ambao wanafundisha coffee, they should base more on coffee. Wafundishe sana sana coffee, like people should understand the theory behind every step yenye watu wanafanya. A lot of baristas, me personally I call them robotic baristas. Ni watu wenye hata wewe nikikwambia take that portafilter, put it on the grinder, take that tamper, distribute and tamp, unaweza fanya. But nikikuuliza why are you tamping, huwezi kunieleza why. If you didn't tamp correct, kuna kitu inaitwa channeling. What is channeling? Why is it not good to have channeling in your pack? Ona. So watu wengi ni just robotic. They do the action but hawajui the history behind every action ama the reason behind every action. So naweza recommend ama naweza suggest training za hapa Kenya. Coffee iko na pesa and it is demanded.
Na vyuo vya elimu ya juu nchini vimetakiwa